Mwewe mjumbe, mwewe mjumbe, nakuita, nakuita, nakuita.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Mwewe mjumbe, mwewe mjumbe, nakuita, nakuita, nakuita. Mwewe mjumbe wetu wa falme za majini, ninakutuma peleka taarifa. Nimemuona Masailo pamoja na Sarwat wamefika kwenye hiki kijiji. Nimeshindwa kufanya chochote kwa sababu kaka yake Masailo alitokea. Sasa nakutuma wewe mwewe wetu, mjumbe wetu, chochote utakachosema mimi nitatii. Mimi ni Hadija binti wa Ujinini, nitafanya chochote nitakachoambiwa.
Mke wangu, mimi nadhani njia ni hii ya kuelekea kwa mtabiri.
Mume wangu, njia ilikuwa huku siku ile tulipita. Mna kumbukumbu vizuri.
Mke wangu, hilo ndo tatizo lako sasa, we mbishi sana. Mimi nakumbuka mara ya kwanza tulipokutana na mtabiri tumepita njia hii. Tuelekee huku basi twende.
Endelea kuongea. Tupite huku afu tusifike. Turudi tena tupite tena huku. Afu mimi nimechoka. Ah, hapana mume wangu, njia ni hii.
Najua mnanitafuta mimi.
Sari, nisikize nikwambie. Kwanza wewe hukupaswa kuwepo hapa sasa hivi, kwa sababu wewe nilikuacha nyumbani. Umeanza michezo yako ya kwanza kutaka kufanya miujiza kwenye kijiji. Hiki kijiji bwana kina mambo makubwa yatakuja kukukuta. Lakini wewe umri wako ukifanya vitu vya ajabu ajabu watu watakushangaa, utanzalilisha mimi.
Anko, ulienda wapi?
Ndiyo mtabiri, mkuu wa kijiji hiki, mwenye mamlaka na kila namna ya ulinzi. Tuna ujumbe.
Ujumbe gani tena huu?
Mke wangu kuna ndoto ameiota, na hiyo ndoto tumeshindwa kuipatia majibu kabisa. Tukaona tuje kwako tupatie ufumbuzi wa ndoto hiyo. Mke wangu, mueleze kila kitu mtabiri.
Yaani Sari, kwa mimi nimeshakuwa kama mtoto siku hizi. Mimi nimetoka zangu huko, marafiki zangu nimeenda kutembea tembea huko, nimeenda kuangalia angalia kidogo mazingira. Si nimekwambia huko ndio nyumbani na rafiki zangu wapo wengi tu huko.
Anko, hivi unajua una hatari sana.
Sasa hatari ya nini?
Tumefika leo tayari unaanza kuzunguka mitaani, huoni kama unajitafutia matatizo?
Hatari kivipi? Sijakuelewa, unamaanisha hiyo hatari ni hatari gani sasa? Nimekwambia mimi nilikuwa natembelea rafiki zangu.
Sasa kwa taarifa yako, Hadija yupo kwenye kijiji hiki.
Mtabiri, nilipokuwa shamba wakati nimejipumzisha nilipitiwa na usingizi. Na katika usingizi kuna ndoto nimeiota. Nilimuota mwewe.
Wewe Sada binti Saidi umemwota mwewe. Hebu niambie ujumbe gani uliuona kwa mwewe?
Mwewe ni ishara mbaya sana katika kijiji chetu. Unapomuona inamaanisha kwamba ana vita na mlinzi wetu wa kijiji. Sasa cha kushangaza, wakati nimeamka baada ya ile ndoto nimekutana na Masailo.
Unasemaje? Ah, wewe.
Aya, kichwa, unaenda wapi? Njoo, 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 njoo.
Wewe unazungumzia Hadija? Hadija yule yule. Hadija jini.
Hiyo inaitwa kuli, ukilikoroga lazima ulinywe.
Ah, we Sali wewe, Sali, Sali wati.
Mwanaume mzima unataka kukimbia, unataka ukimbie wapi?
Kama unanitania utani sitaki. Mimi sitaki utani na Hadija, namjua. Mimi Hadija alichonifanyia na sijasahau bado. Hadija, kaja kweli unanitania? Sema ukweli sasa. Kaja unanitania. Kakangu yuko wapi?
Kaka yako yupo nyumbani.
Kwa hiyo Hadija yuko nyumbani na kakangu umemwacha nyumbani. Yaani Hadija kafika mpaka nyumbani kwetu sisi. Kwa kakangu mimi.
Anko, nielewi. Hadija amefika nyumbani kwa kaka yako.
Masailo. Masailo huyu mjukuu wa marehemu Mzee Shamte.
Ndiyo mtabiri.
Kwa hiyo ulivyoamka tu baada ya kuota hiyo ndoto ukakutana na Masailo.
Ndiyo mtabiri.
Hiyo ni jambo kubwa na zito. Lakini niwatoe shaka kwa sababu taarifa mmefikisha sehemu sahihi sana. Hata hivyo nadhani mizimu haitoshindwa kutafasiri ndoto hii. Kwa hiyo sasa mimi ni waruhusu nyinyi mrudi nyumbani tena muende kwa amani. Naamini kama mizimu iliweza kuwaotesha ndoto hiyo wakakuleteni mwewe, basi hata majibu ya ndoto yenu yatapatikana na pia mtaona majibu yake. Munaweza mukaenda nyumbani na mtafika salama. Mizimu ya ardhi Itawaongoza njia. Vilembwe mnaweza mukaenda nyumbani sasa. Haya, nendeni. Mugende wewe, mugende mufike salama, mugende wewe, wo mugende wewe, mugende mufike salama, mugende wewe, wo mugende wewe, mugende mufike salama, mugende wewe, we mugende wo, mugende mufike salama.
Na kakako mimi nimemwacha nyumbani.
Sarati, umemwachaje kakangu kwenye matatizo? Sali Hadija atamzuru kakangu bwana. Ah, Sarati.
Huyo alikuwa na akili kweli timamu? Kaniacha hapa, anaenda kukimbia kule. Kule anaenda kufanya nini? Eti angejua huyu Hadija sasa hivi shauri zake.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto,
Masailo. Vipi ndugu yangu?
Ah.
mtoto wa ujinini.
Wewe nani? Isa.
Eh.
Ah, Isa ndugu yangu. Isa.
Vipi ndugu yangu?
Eh? Asa vipi za siku nyingi ndugu yangu?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema. Vipi mbona hai hai?
Mbona mimi kuna jambo naliwahi hivi ila nipo. Nipo Isa, tutaongea. Sawa, tutaonana ndugu yangu. Kuna kitu kidogo na kiwahi huko. Tuko nipo Isa, nipo.
We bwana we. Mke wangu, hii sio kawaida. Maana tuna muda mwingi sana sijaonana na Masailo. Alafu leo naonana naye ananisalimia mara moja na kuondoka. Hapa mimi naanza kupata mashaka kuhusu hili swala.
Yaani mume wangu, kuna kitu hakipo sawa kwa Masailo. Nahisi ana kitu. Sio bure. Mimi si nilikwambia sio bure.
Maana kama kaingia leo alafu pia tunaonana, alafu tena anatoka hapa moja kwa moja anaondoka. Huyu Masailo. Huyu Masailo huyu. Asije akawa ametuletea tatizo kijijini kwetu.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.